Azimio One Kenya Raila Odinga amepeleka kampeni zake za kuwania urais katika eneo la Trans Mara, ambapo alitumia fursa hiyo kuelezea ni kwa nini alimchagua Martha Karua kama mgombea mwenza wake.
Naam, Odinga amesema kwamba sera yake inatoa umuhimu mkubwa kwa usawa wa uongozi nchini, hasa kuwapa kina mama nafasi ya kushiriki katika meza kuu ya uongozi humu nchini.
Stephen Letoo na taarifa hiyo kutoka Kilgoris.
Mgombea urais wa Azimio Raila Odinga amepeleka kampeni zake katika maeneo ya Kilgoris, Enoosaen, Lolgorian katika kaunti ya Narok.
Nimeteua mgombea mwenza wangu, nimeweka mama Martha Wangari Karua, simuona?
Hii ikiwa mkutano wa kwanza wa kisiasa tangu kumteua Karua kama naibu wake. Alitumia fursa hiyo kutoa sababu za kwa nini alimchagua Karua.
Mimi nilipokuwa naenda kwa shule, katika darasa zetu tulikuwa watoto 40, kulikuwa na msichana mmoja peke yake. Hata baada ya uhuru imechukua muda mrefu zaidi, lakini sasa wanawake wetu wamejitokeza, wameanza kupata fursa ya kupata elimu sawa sawa na wamesoma vizuri.
Odinga amesema kina mama wamekuwa wakipuuziliwa mbali katika meza ya uongozi na sasa nyota yao itang'aa katika serikali ya Azimio.
Jukumu ni kwenu wa mama sasa. Nataka kuona kura ya wamama sasa. Nimeweka mama. Nataka kuona wamama wakijitokeza ili wao wenyewe waonyeshe kwamba wako tayari.
Odinga akimkashifu naibu rais William Ruto kwa kuwadhalilisha kina mama na kuweka kando katika mpango wake wa serikali.
Mwingine nimesikia leo anasema ati mama tu ndio umechukua kama nini. Nani miongoni mwenu hapa hakujazaliwa na mama? Kuna mtu hapa ambaye hana mama? Kuna mtu ambaye ana mama yake hapa? Hakuna, sio? Kila mtu ako na mama yake. Huyo ambaye anasema ati mama tu ni mpumbavu.
Sasa hii nimesikia akiongea hapo Naivasha, anasema Raila amechukua mama mmoja tu hapa, mama mmoja. Wewe nani? Wacha madharau. Heshimu wa mama. Wacha hiyo madharau ya kiujinga. Ati unaita mama moja tu, mama moja. Yule mama anaitwa Honorable Martha Karua. Hako na jina. Pana ita mama moja tu. Nani? Wacha madharau tafadhali.
Tusichague kiongozi hana heshima. Ukiona kiongozi anatukana rais, anatukana baba, anatukana mashamba yenu, anatukana misitu yenu, anatukana mama kama Martha Karua, hujua huyo si kiongozi.
Party leader, I went to see my mother who you know. My mother started crying, so I thought, what is wrong, Mama? She told me, go and tell Raila, we now feel like complete women. She has brought a woman to work with us. Thank you, sir, for making my mother happy.
Odinga akijimwaya mwaya wilaya ya Trans Mara amewahakikishia wenyeji kuwa serikali yake itafufua maendeleo ya barabara, shule na hospitali.
Serikali ambayo inakuja Narok itakuwa serikali ya baba. Tutashikana na baba, atafanya kazi juu na chini litafanya kazi.
Na hakuna kura hata moja ya Narok County itaenda kando, yote itaingia katika Azimio, and you will be sworn in as the fifth president of this republic.
Kuhakikishia kwamba sisi tuko nyuma yako na tunataka kusema kwamba kura zote za kaunti hii itakuwa yako.
Sisi ni majirani, ndugu zetu wa hapa Kilgoris na wale wa Kisii. Naomba kwamba tushikane. Kule Kisii, out of 45 MCAs wote watakuwa ni wa Azimio.
Sisi tuko tayari, tuko mbele, tunaandamana na wewe bega kwa bega, kwa maana tunajua wewe ndio utatuokoa hai watu kwa katika ile shida wako naye.
Baada ya kampeni za Azimio katika eneo la Kilgoris, sasa kinara wa Azimio Raila Odinga ataelekeza kampeni hapo kesho katika maeneo ya Narok, akitarajiwa kufanya mikutano katika maeneo ya Narosura, Loita na baadaye mkutano katika uwanja wa Narok. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Kilgoris.